Wile, nina imani una historia nzuri kabisa na masuala ya awards, na wewe tumekupa dhamana.
Singa Ismail.
Wapi makofi kwa Singa tafadhali? Huyo ndio ndo best actress wa Mbeya Awards 2019, na yeye ndo anapokabidhiwa tuzo yake namna hiyo. Tafadhali, yes.
Analia au ndo best actress?
Best actress
Analia au ni best actress?
Kwanza nipende kutoa shukrani kwa mashabiki zangu, kwa ndugu zangu wapenzi. Asanteni sana, kwa sababu bila nyinyi mimi nisingefika hapa. Vile vile napenda kuwashukuru waandaaji wa tuzo hizi. Napenda tusiishie hapa. Mwakani pia tuone kitu kama hichi, pia na miaka inavyozidi kwenda.
Mshindi wetu ni Junior Designer.
Junior.
wa package nzima ya graphic design. Kikweli kabisa madesigner ni wengi mkoani Mbeya na hawajawahi kukwama.
Jamani, sina mengi ya kuongea, na furaha sana, na furaha sana sana sana. Nashukuru wote walionipigia kura siku ya leo na siku za nyuma zote zilizopita. Nashukuru sana sana, nashukuru sana nilioshirikiana nao katika kategori hii. Down.
Best female model. Unasemaje Boni kabla hajaisoma tuzo hiyo? Unatuambiaje?
Kumtangaza mshindi Best Female Model anaitwa Catherine Lupanda.
Asante sana studio, asante sana. Ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Wote mlioangalia mapaja ya dada mwende mbinguni. Asante sana. Naomba kabla Mbeya Boy hajarudi uongee japo kidogo dada yetu.
Asanteni, asanteni sana wote mlionipigia kura. Hii ilikuwa my wish tangu mdogo. And finally leo nimeweza kuipata.
Hii wakati anaifungua tuzo hiyo, kwa wewe ambaye unapewa tuzo, mtizame mtu anayekupa tuzo, yeye anahusika na mambo gani? Wewe tayari ni ambassador wa huyo mtu. Sawa eh? Tumeelewana eh?
Ni Advela Mbiki.
This love no be ordinary thing. You supposed to be one night thing. I know they catch feelings. I dey vex when I see you with another person. No, no, I know they concentrate on maybe felicitate your money.
Asante. Ni namna gani ambavyo tunaumaliza usiku mzuri kabisa wa Mbeya Awards. Naomba nikukabidhi mic, sio kwa furaha hiyo, angalau kwa dakika moja. Karibu.
Habari za saizi, yaani nashindwa nizungumzaje. Kwanza nitoe shukrani kwa Mbeya Finest Awards kwa hichi ambacho wamekitambua Mbeya, lakini kitu kingine naomba niwashukuru watu wote ambao mlihusika kunipigia kura zenu.
Best Music Producer.
Habari za jioni.
Moni mwekee mshindi wetu, naomba mkabidhi kiti chake. Huyu hapa. Naomba mkabidhi, mpate picha nzuri kabisa hapo. Mkabidhi tupate picha. Uishike tuzo eh? Safi kabisa. Wow. Ongeza makofi kwa best producer.
Na ni nafikiri ninastahili, ni matunda ambayo nimeweza kuyaandaa toka 2008 nilipoanza production mpaka leo hii ni miaka zaidi ya 10 na kitu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na nimeweza kuwa inspire producers wengi ambao nilikuwa nao kwenye categories, kuna Kudo Beats na wengine wengi, J Wills na wengine wameweza kuwa kuiga mfano wangu na hatimaye wamekuwa good producers. Kwa hiyo kushinda kwangu mimi haimaanishi kwamba ni bora zaidi yao, ila nimewapa njia na wenyewe wamefuata njia yangu. Kwa hiyo Nafikiri tunapozidi kwenda wataperform vizuri zaidi.
Alafu baada ya hapo uweze kuisoma category ya best video director.
Mshindi wetu wa leo ni Posha Data.
Wow. Asante sana. Asante sana.
Kubwa ninachopenda kusema, tunashukuru kwa wote ambao wameweza kutuvotia. Yeah. Tuendelee kusubiri kazi nyingine.
Category ya Best Presenter Serious Program ni Irene Barton.
Safi kabisa.
Lakini pia nashukuru wote mlionipigia kura. Natambua kuwepo hapa sio kwa uwezo wangu bali ni Mungu pekee. Na ndoto zangu sio kuishia hapa. Natamani siku moja niwe DW au BBC World. Hizo ndio ndoto zangu. Natumai kwa uwezo wa Mungu nitafika. Asanteni sana wote.
Best DJ win is
2019. Bro, pata picha nzuri ya ukumbusho.
Mungu awabariki mameneja wangu, my big bro DJ Zifa, DJ Niki, DJ Kizu Flex japokuwa hayupo, wamenipambania sana, timu nzima ya Access FM.
Best Singer of the Year. Na mshindi ni M1.
Wapi makofi kwa mshindi wetu wa kategori hiyo?
Best Comedian Kashili.
Safi kabisa. Wapi makofi kwa Kashili tafadhali? Asante MC Moni, tafadhali naomba uweze kututajia.
Aha, naongea. Mwe mugonile nani za saizi? Mugonile. Wajomba zangu, habari ya saizi? Asante sana. Nitumie nafasi hii pia kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini pia waandaji wa hii tuzo, lakini pia mashabiki zangu ambao mmekuwa mkinisapoti kila siku, mmepiga kula, hakika tumechukua. Naamini.
Ofa ya kuweza kusoma kozi yoyote atakayoichagua pale Grace College. Lakini pia hata kama ulijua huyu mtu nitamshika mkono bega kwa bega kuhakikisha kwamba sanaa yake ya uigizaji inafika hitimisho yake kwa kuweza kumsupport kwa namna yoyote, kuweza kumshirikisha ndugu yetu au kaka yetu Mama Ima, Mama Kuvwanga, atamshika mkono kwa kuweza kumsupport. Huyu si mwingine anaitwa Isalito.
Asante sana studio. Asante sana. Ndivyo tunavyoendelea na usiku wa Mbeya Finest Awards 2019 na ndivyo mambo yanavyozidi kuendelea. Mshindi wetu huyo.
Kunipa kipaji hiki cha uigizaji ambacho nakitumia kuelimisha watu, kuwafundisha na kuwaburudisha pia. La pili, ningependa kujishukuru mimi mwenyewe kwa juhudi zangu binafsi ninazozifanya. La tatu, napenda kumshukuru mamangu mzazi ambaye ameweza kunizaa. Kwa nini?
Lakini salamu za pili zinatoka kwa waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Alitamani awepo hapa, lakini kutokana na majukumu ambayo alikuwa nayo ametuma sisi tuweze kumwakilisha, naye anasema anawapenda sana. Lakini mwisho, ninapenda kutoa salamu kwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, ndugu Godfrey.
Mngereza alisema alitamani kuwepo sana ya 13.7 ya pato la taifa, imezidi hata sekta zingine. Kwa hiyo tunasema kwamba sekta ya sanaa inakuwa. Kwa kuwa inakuwa, ndio jana ukiangalia Mheshimiwa Rais kwa kuguswa na sekta ya sanaa umeanzishwa mfuko wa sanaa, na yeye kwa kuguswa kwa kuona umuhimu wa sekta ya sanaa amechangia kiasi cha shilingi milioni 100. Hiyo tunasema ni hatua kubwa sana kwa upande wetu wa sisi wa sekta ya sanaa. Ila ninapenda niwasihi wasanii wenzangu, tunasema sanaa ni kazi. Labda nikisema niulize hapa, wangapi wamesajiliwa na BASATA wanatambulika rasmi? Pesa mikono inaashiria kwamba wengi tunafanya hatuko rasmi. Labda niwasihi, ni vyema sasa mchukue hatua muweze kusajiliwa ili mtambulike rasmi. Bwana Ramadhani yeye anaweza akaambia faida za yeye kusajiliwa na kutambuliwa na serikali. Haya anayoyafanya kama asingetambuliwa, maana sisi kama serikali tusingeunga mkono. Lakini kwa kuwa amesajiliwa na anatambulika rasmi, ndio maana sisi kama serikali tumeweza kuja kushirikiana naye. Hivyo tunawasihi wasanii nao msajiliwe ili muweze kutambulika rasmi. Leo tunafurahia kwamba Mheshimiwa Rais ametoa milioni 100, lakini hazitaenda kwa kila mtu tu. Watakaofaidika ni wale ambao watakaotambulika rasmi, ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo sasa tuchukue fursa hii kama wasanii, tuchukue nafasi hiyo tuweze kusajiliwa ili tuweze kutambulika rasmi. Na kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana kwa msanii ambaye anatambulika rasmi. Lakini niweze kumpongeza kijana wetu Ramadhani. Anachokifanya ni kazi kubwa mno, ni lazima tukuunge mkono na tunaamini kwamba Mungu atakusimamia. Alifanya Iringa na leo amekuja kufanya wapi? Mbeya. Tunaamini mwakani ataenda zaidi ya hii mikoa miwili ambayo amefanya mwaka huu. Na sisi kama serikali tunatambua jitihada anazozifanya, tuko pamoja naye, ndio maana tumeweza kuja kutoka tulikotoka ili kuweza kumuunga mkono. Hivyo tunakuunga mkono kwa jitihada unazozifanya. Sasa nije kwenye tukio letu la usiku huu. Ninaamini washiriki ni wengi, si ndio jamani? Lakini katika hao washiriki wengi kuna watakaoshindwa na watakaoshinda. Sasa haimaanishi kwamba leo usipopata tuzo basi wewe sio msanii, safari yako imeishia hapo. Mimi naomba ujitie moyo, wewe bado ni mshindi kwa sababu umeweza kuingia kwenye fainali. Kitendo cha kuingia kwenye fainali, sisi tunaamini kabisa wewe ni mshindi. Kwa hiyo hiyo isikukatishe tamaa. Angalia wapi umeteleza ili mwakani uweze kufanya vizuri na wewe uweze kupata hiyo tuzo. Na naamini uendeshaji wa tuzo ulikuwa ni wa wazi. Kwa hiyo hakuna upendeleo wa aina yoyote ambao uliofanyika ili washindi waweze kupatikana. Kwa hiyo sitegemei baada ya zoezi hili kuisha kutakuwa na manunguniko ambayo yanatoka kwa watu wakisema kwamba kuna baadhi ya watu walionewa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.